Bwana, hivyo ndivyo Simba walivyoingia, kama vile ambavyo natazama hapo, mtazamaji wetu wa Costa TV. Tupo kwa Mkapa, Dar es Salaam, kukuletea uchambuzi wa kina, lakini hivyo ndivyo ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wameingia punde tu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio.
Kwanza kwa jina naitwa Kamshangi mjukuu wa King Majuto kutokea pale Tanga, lakini ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam Bagara Mission. Kwa mchezo wa leo mimi na imani ni mchezo mgumu sana na pia ni mchezo ambao utakuwa ni mrahisi kiupande wa Simba kwa sababu ukiangalia Simba anatakiwa aweze kushinda mchezo wa leo kulingana na hali ya link yake ilipofikia, kwa sababu ukiangalia akikutana na Azam leo ikiwa akishinda, basi mchezo wake dhidi ya mtani tarehe 8 basi itakuwa ni mchezo ambao ni mzuri zaidi kwake. Atakuwa atacheza kwa kujinafasi zaidi kwa nguvu zote kuhakikisha pia kwa mtani aweze kuchukua pointi 3, kwa maana sasa hivi Simba ana mechi ngumu ambazo ni kuanzia hii ya leo dabi Mzizima dhidi ya Simba na Azam na ambayo itakayofuatia ya mtani. Kwa hiyo naamini kwamba leo ushindi kwetu sisi ni muhimu sana kulingana na kikosi chetu tulichokuwa nacho. Nadhani kikosi kitakuwa ni imara zaidi na kocha wetu Fadlu kiukweli ni kocha ambaye kwanza ana mwelekeo mzuri na ana uwezo wa kumvisi wachezaji wake na kuwasoma kisaikolojia na kupambana katika michezo wa leo.
Lakini Azam FC kuna watu wanasema pengine mna udugu nao. Vipi mchezo wa leo? Labda udugu unaweza kufanya kazi ama kwa namna gani?
Huwa siku zote Simba haiangalii udugu. Simba inaangalia kazi. Ni kazi gani ambayo anatakiwa leo kuifanya katika mchezo huu wa Azam. Simba kwa maneno ambayo yeye anaotupiwa, maana ni maneno ambayo yeye anaotupiwa kila mechi anatupiwa, kila mechi anatupiwa maneno ambayo kwake hayastahiki. Simba ni timu ambayo ya kuheshimika barani Afrika pamoja na Tanzania yote hii, umeelewa? Kwa hiyo tulicheza na Kosti, wanasema wale ndugu zetu. Tulicheza na Tabora, wanasema hao ndugu zetu. Kwa hiyo kila mechi ambayo tunaokutana nayo tunaambiwa ni ndugu. Kwa hiyo sisi hatuangalii undugu, tunaangalia kazi. Na leo tunataka tuhakikishie kwamba tunaangalia kazi na kazi itaonekana hapo katika uwanja Benjamin Mkapa kwa dakika 90 tu hizo, na imani zitaamua kwamba Simba atakuwa yupo katika nafasi ya ngapi kwenye ligi na Simba atakuwa yeye ndio mfunguzi wa kwanza katika uwanja Benjamin Mkapa. Katika hii ligi yote ambayo ilipoanza ligi hii ya Tanzania, hakuna timu yote iliyocheza humu ndani, ni Simba pekee ambayo itakayoanza siku hii ya leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kwa maana kiongozi aliyofikiria kwamba Simba ije hapa ni kiongozi ambao mimi namuunga mkono, kwa sababu ni kiongozi anajua kwamba tulitoka pale Chamanzi na pale Chamanzi wakati sisi tumefika tumekaribishwa vizuri na tukawa pale sisi ndio nyumbani katika uwanja wa Chamanzi. Baada ya kuonekana tunavurugwa basi tukahama pale, tumekuja hapa KMC. KMC tumecheza vizuri, uwanja ni wa kwetu wa nyumbani, bado watu wanatufata. Na sasa gemu hii ilipangwa pale, lakini ikaonekana kwamba itakuwa bado itaendelea kuwa ni hujuma kwa Simba.
Sahihi.
Mikono mingi, vidole vingi na mpaka vichwa vya chura vyote ndani.
Sahihi.
Sasa tumeona kwamba turudi hapa na tuweze kuzindua uwanja kwa tarehe hii hapa tarehe 24 na tarehe 8 tuweze kumaliza mchezo.
Asante sana.
Sahihi sana.
Kwa majina yako alafu tuambie vipi mchezo wa leo, mnatoka mtoki?
Ndugu mtangazaji, nadhani unanifresha sana kusema kwamba leo tunatoka hatutoki.
Bwana Ubaya, sogea bwana, tupate mawili.
Kwa Simba baba chana. Mimi kwa majina naitwa Msukuma, natokea maeneo ya Vingunguti Madafu. Yani leo hawa Azam ama zake ama zetu, Azam sisi tunamkandia hapa hapa.
Lakini wao wanasema leo wanawagaragaza nyinyi, masuala ya udugu wanaweka kando kabisa.
Wale ndugu sio ndugu zetu sisi, wale sio ndugu zetu. Wewe kwa sasa hivi ushaambiwa ubaya ubwela, na kweli tunafanya ubaya ubwela. Aje timu yoyote sasa hivi ikiingia katika mfumo wetu sisi tunampiga tu. Timu yoyote ikiingia katika mfumo sisi tunaipiga tu. Huyu Azam kwetu bado mtoto, tumemkanda mara ya kwanza, na leo hii tutakutana naye tena hapa na tunamkanda tena, na bado tunamsubiri huyo Ambaye anajitesi ndo nani huyo? Mavyula FC au Mavyula vyula hao. Tunasubiri na wao nao tunawakanda.
Bwana yupo hapo, mpe ujumbe vipi?
Kama
Kuna kitu mtawapelekea, mna salamu gani leo kwa?
Yaani salamu hawa wajipange. Simba hii sio ile Simba tiatia maji. Fadlu tunamwamini ni kocha bora, ni kocha mzuri.
Wao wanasema timu ambayo mliifunga dakika za mwishoni, Mashujaa wamewatia bao 5. Amuoni kwamba hii pengine inaweza ikaonyesha kwamba wao wana ubora zaidi yenu kwa sababu bao 5.
Sasa wewe Ndugu mwandishi, angalia mpira anaocheza Yanga afu angalia na mpira anaocheza Simba, ni vitu vili tofauti. Simba ina ubora mkubwa sana, ikifika kwenye pichi ina ubora mkubwa sana tofauti na Yanga. Yanga sasa hivi yani mpira wao ni wa kuungaunga kwa sababu kiongozi wao amezamini vilabu hivyo vyote 7 sio 8 sio 7. Umeona, kila akipita naye anamwachia tu, kila akipita naye sisi hatupo kiivo. Umeona, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko shirikisho, tunatetea ubingwa wa shirikisho. Umeona bana. Kwa hiyo Yanga hawa wache ongee sana. Tarehe 8 tunakutana nao na tunawakanda.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Hapa ni ubaya ubwela.
Asante sana, ndio basi tupatie mdau hapa. Habari yako bwana?
Safi.